Kivu na Uvira.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Namshukuru Mungu kuona leo Mungu ametukutanisha.
Nakumisi Nzambe po ete lelo Po ete Nzambe akutanisi biso nyonso elongo.
Na shukuru tena kwa kuonana kwetu.
Nakumisi lisusu Po ete tomonani biso nyonso.
Mapenzi ya Mungu.
Eza kaka bolingo ya Nzambe.
Amen. Mungu ndiye amependa tuonane leo.
Nzambe nde alingi tomonana lelo.
Na shukurani zangu
Kasi matondo na ngai
za kwanza zimrudi Mungu.
ya liboso ezongela Nzambe.
Namshukuru tena délégué wetu
Mpe nakumisi délégué na biso ya lingomba oyo na basali nyonso ya etonga oyo na baoyo nyonso baye koyoka liloba Nzambe.
wa kanisa hili na washirika wote kuja kusikiliza neno la Na ni siku ya maombi, wiki ya maombi.
Kasi eza po ete mpona losambo.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Mimi ni mwimbaji, mimi ni évangéliste
Ngai naza moyembi, ngai naza évangéliste,
na mimi ni kiongozi kanisani, mwenyekiti wa watoto wa kike.
Kasi nga mpe naza lisusu mokambi ya ba jeune fille kati ya etonga.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Tunataka tusome neno la Mungu.
Tolingi totanga liloba na Nzambe.
Tutaongea neno la Mungu. Mungu anamtafuta mwenye haki.
Tozokosola liloba Nzambe, Nzambe azoluka moto ya solo.
Na Mungu anatendea mwenye haki.
Na Nzambe mpe asalelaka moto ya solo.
Na Mungu anabariki mwenye haki.
Mpe Nzambe apambolaka moto ya solo.
Na Mungu anaokoa mwenye haki.
Mpe Nzambe abikisaka moto ya solo.
Amen.
Amen.
Tusome kitabu cha Warumi.
Totanga na kati ya Rome.
Tunasoma Warumi 3.
Totangi Rome chapitre 3.
Tunasoma mstari wake wa 28.
Tokotanga na 28e verset.
20, tunasoma 26.
Tokotanga 26e verset.
Na sita. 3:26. 20.
Chapitre 3, 28e verset, 26e verset.
Nani anapata tusomee
Nani azwi atangela biso?
Totangi na nkombo na Yesu.
Amen.
Na mokanda ya Baroma chapitre 3 verset 28.
26.
Verset 26. Totangi na nkombo na Yesu.
Amen.
Azalaki kokanga motema, sikoyo alakisi bosembo na ye mpo amimonisa moto ya bosembo mpe akomisa baoyo bandimeli Yesu bato ya bosembo.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo Nzambe ezwa lokumu.
Kiswahili, nani ana Kiswahili atusomee?
Nani aza na Biblia ya Swahili mpe atanga mpe?
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo Nzambe ezwa lokumu.
Tusomee dada.
Romains chapitre 3, 26e verset.
3:26 tu.
Nasema hivi: Apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu.
Eh.
Amina. Unaweza ukasogelea kidogo wewe wa Kiswahili.
27.
Unaweza ukaja hapa.
Balobi na liboso moke.
Unaweza ukasogelea.
Otanga po ete bayoka bien.
Simama tu karibu na mimi. Simama hapo. Simama tu hapo. Amen.
Amen.
Nisomee kidogo. Soma pamoja.
26 inasema hivi: Apate kuonyesha haki yake wakati huu.
Ah. Ah, hiyo hiyo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatafuta mtu.
Nzambe Nzambe azoluka moto.
Hata awe mtoto wa kike, hata awe mtoto wa kiume.
Ata aza mwana mwasi, Ata aza mwana mobali.
Nani ataweza kuonyesha haki yake wakati huu?
Nani akoki kolakisa solo na ye ntango oyo?
Kwa dunia imechafuka, watu wameharibika.
Po ete mokili ebebi. Mokili ebebi.
Nani ataonyesha haki yake
Nani akolakisa solo na ye
huu kwa wakati huu mubaya?
Na ntango oyo toza na yango, ntango ya mabe?
Soma dada.
Ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu.
Amen.
Tika ngolu na yo nkembo na biso papa.
Tunapenda uwezo wako na utukufu wako Bwana.
Tika nguya na yo papa na nkembo na yo.
Acha tutakaokiongea kipotee, wewe usimame. Kwa leo namtafuta mtu, kwa leo natafuta mwanadamu.
Tika biso papa togumbama yo monana. Lelo ozoluka moto.
Basi nahitaji huyu mwanadamu nayemtafuta ajionyeshe kama yeye ni mwenye haki, ili akuseme, ili akutendee kwa wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Kasi tika moto azoluka moto ya solo. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Nani ataonyesha haki yake kwa wakati huu?
Nani akolakisa solo na ye na ntango oyo tozali nango?
Manabii wamesharuka, wameharibika.
Ata baprofete bango mpe babebi,
Wainjilisti usiseme, wahubiri,
baevangeliste bapalanganisa sango malamu bango nyonso mpe babebi,
wachungaji wengi wameharibika,
mpe babateli ebele babebi, po ete mokili ebebi.
maana dunia imechafuka. Mungu anatafuta nani wangu,
Nde Nzambe azoluka nani oyo ya ngai,
nani atasimama kama nabii?
nani akotelema lokola mosakoli?
Amen. Nani atasimama kama mwimbaji?
Amen. Nani akotelema lokola moyembi ya solo?
Waimbaji wameharibika.
Po ete mokili ebebi.
Nasikia huyu mwimbaji ameachana na mume wake,
Ozoyoka moyembi batikani na mobali na ye, ozoyoka mobateli atiki mwasi na ye.
mwimbaji ameachana na mke wake, nasikia anaimba kwenye mitandao, lakini ukimwangalia ameachika, hana tena, hako kwa mwanaume.
Ozomona moto azoyemba me Nzambe asi atika ye mpo azalaka lisusu epa mobali na ye te.
Mungu atusamehe.
Nzambe alimbisa biso.
Amen.
Ah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Acha kwanza nikupe salamu zangu.
Tika napesa nano mbote na ngai.
Nilipita katika makanisa mengi.
Ngai naleki kati ya balikutonga ebele.
Nilipofika nitoka Tanzania nikaingia Lubumbashi.
Ntango nautaki na Tanzanie, nakotaki na Lubumbashi.
Watu wa Lubumbashi wakaniambia popote ufikapo wasalimie.
Ntango akomi na Lubumbashi, balobi esika nyonso akokoma apesa bato nyonso mbote.
Kwa makanisa zetu za CEPAC ya Uvira.
Baeglize na biso ya huitième CEPAC ya Uvira eza baeglize na biso nyonso.
Ni makanisa yetu sisi. Wakasema tuwasalimu kwa jina.
Balobaki topesa bino mbote na nkombo na Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Nikafika mji wa Zambia.
Nakomaki na mboka ya Zambi,
Zambia. Wakasema ufikapo popote salimia watu.
balobi esika nyonso kokoma pesa bato mbote.
Nikafika Afrika Kusini, yani South Africa.
Ntango akomaki na Est de Afrique,
Nikazunguka ile makanisa.
atambolaki na kati ya baetonga wana,
Wakasema mpokee salamu za watakatifu.
alobi boyamba sango nyonso ya bato ya bolingo.
Amen. Nimepita Malawi.
Akomi na Malawi,
Nako wakaniambia mpokee salamu.
bango mpe batindaki mbote na bango.
Mozambiki ndio nimetoka.
Mozambike nde auti,
Ndio wakasema na usalimie wapendwa.
balobi pesa bandeko nyonso mbote.
Amen.
Amen.
Tanzania ikasema muwasalimu kwa jina.
Tanzanie mpe elobi pesa bango nyonso mbote.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku hizi, siku za mwisho,
Kasi mikolo oyo eza mikolo ya suka.
mimi kama mnaniona niko hapa, niko na mambo matatu
Soki bozomona ngai awa, naza na makambo misato oyo nazotambola nango.
yenye natembea naye. Niko na ushuhuda, ndio kichwa kikubwa.
Na nga naza na témoignage.
Mungu ananiambia ushuhudie watu.
Nzambe asalika makambo ayebisi kende otémoigne bato.
Namna unatembea ukiwa tumbo wazi
Ndenge ozotambola libumu eza polele,
na ufariki,
na ozokufa pete, ozolia mpe ozozala na bomoi,
unakula na unaishi, na tumbo iko wazi, uko salama, na unaongea.
libumu eza polele mpe oza na kimia mpe ozosolola.
Nikamwambia uniponye kwanza.
Nayebisaki Yawe, bikisa ngai nano.
Akaniambia sitakuponya.
Yebisaki ye nakobikisa yo te.
Nikikuponya atasema hivi, wewe ni mwongo,
Soki nabikisi yo, bato bakoloba boye, bakoloba oza moto ya lokuta,
haungebaki tumbo wazi na ukaishi.
okoki kotikala libumu polele te mpe ozala na bomoi.
Lakini tembea hivyo hivyo.
Kasi tambola kaka ndenge ozala na libumu polele.
Ukimaliza kuwashuhudia,
Ntango kosilisa kotatola nyonso, zwa bamama nyonso,
chukua wanawake waangalie namna unaishi, tumbo yako iko wapi.
batala libumu na yo ndenge eza polele.
Kenye ninachokitaka mimi Mungu,
Oyo nazolinga ngai Nzambe, ngai nazolinga ngai Nzambe
nataka watu wanijue ni nani mimi,
po ete bato bayeba Nzambe aza nani,
na watu wazima wenye niliwapa makarama, waambie wanitumikie.
pai bato bazala na bomoi. Bao napesaki makabo, yebisa bango basalela ngai.
Wanapokuangalia wewe kama unatembea hivi,
Ntango bakotala yo, ntango ozotambola.
Ozoyoka mpe na pasi.
Lakini unazidi kutembea.
Me kaka ozotambola mpo na Nzambe.
Unafanya kazi.
Aza na mosala te.
Wewe waambie mtu mzima iko wapi? Mwenye mwili yake ile mzima.
Kasi kende otuna moto oyo aza na bomoi aza wapi, oyo aza na nzoto na ye konongono.
Mungu atusaidie.
Nzambe asunga biso.
Neno la pili, akanipa maujumbe.
Likambo ya mibale, Apesi nga message.
Niko na ujumbe.
Naza na message.
Usipeleke ushuhuda bila ujumbe.
Komema témoignage te sans message.
Wapelekee na ujumbe.
Memela bango message.
Akanipa na ujumbe.
Apesaki nga mpe na message.
Maneno 12.
Apesaki nga makambo 12.
Amen.
Ah.
Hapo akanipa na neno la Mungu.
Mpe apesaki mpe liloba na Nzambe.
Niambie watu.
Mpo ete nalobela bato.
Siku za mwisho.
Eza ntango ya suka.
Dunia imeharibika.
Mokili ebebi.
Nani atasimama?
Nani akotelema?
Atamtetea Yesu?
Nani akolobela Nzambe lisusu?
Amen.
Amen.
Nani ataonyesha haki yake?
Nani akolakisa solo na ye?
Hata watu wanakucheka.
Ata bato bazoseka yo.
Wengine wanakuwa saa mzee.
Bazoloba okomi lokola koko.
Lakini mbele za Mungu unampa haki.
Kasi liboso ya Nzambe Ozopesa Nzambe solo na ye.
Amen.
Amen.
Hata watu wanaongea, lakini mbele za Mungu anasema mtoto wangu uko kwenye mwenye haki wangu.
Ata bato bazoloba, kasi liboso ya Nzambe Nzambe azoloba oyo nde moto na ngai ya solo.
Siku hizi watu wanapenda sifa
Mikolo oyo bato bazolinga nde basuccès, balokumu balokumu ya bato Koluka kolinga, bazolinga te lokumu ya Nzambe.
za watu kuliko sifa za Mungu. Utajua maisha yako.
Kasi ntango okoyeba bomoi na yo,
Watu hata wakuongelee vibaya,
ata bato bakolobela yo mabe, batonga yo,
wakuseme, kama mbele za Mungu wewe ni mwenye haki,
soki liboso ya Nzambe oza moto ya solo,
basi waache waseme.
Kasi tika bango baloba. Amen.
Watasema mchana na usiku watasinzia.
Bakoloba na moi bazotonga, me na butu bakolemba, bakolala.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Sasa kuna watu wanatafuta maneno juu yako
Eza na bato balukaka kaka makambo mpo na yo mpo ete balembisa yo.
ili wakuvunje moyo, Lakini nakuambia leo, maneno ya watu, shida unazo yenye shetani amekuletea, usikuvunje moyo.
Kasi nayebisi yo lelo, maloba ya bato, mapasi oza na yango, oyo Satan ayeli yo, Elembisa yo te.
Fanya kile Mungu anachokitaka,
Sala oyo Nzambe alingi kosala, mpo ete Nzambe nde akotuna yo.
sababu yeye ndiye atakuuliza. Onyesha haki yako ili na Yesu Kristo akakupa hiyo haki.
Lakisa solo na yo, mpo ete Yesu ye mpe akopesa ozala moto ya solo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo Nzambe ezwa lokumu.
Mimi ningekuwa kuvunjika moyo,
Soki ngai nazalaki moto mpenza ya kozonga nsima, Olingaki omona ngai awa lelo te.
haungeniona hapa leo. Niko napenda kukuongelelea.
Nalingi koyebisa yo.
Ningekuwa wa kuvunjika moyo,
Na soki nazalaki moto mpenza ya kolemba motema, nalingaki nakoma te, Nalingaki natémoigner yo te.
hapa leo nisingekushuhudia. Sikukata tamaa, Lakini nilipambana.
Nga nalembaki na nga te. Nga nabetaki mobembo makasi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ekumu.
Kuna watu wenye hawajui Mungu, sikia anasema Yesu, lakini hawana Yesu.
Kasi bato bato oyo bayebi Nzambe te, okoyoka azoloba Yesu, Kasi baza na Yesu kati na bango te.
Kuna Wakristo kanisani na kuna wenye wokovu kanisani.
Eza na bakristo kati ya etonga, Eza na bato mpe babikisami kati ya etonga.
Kuna mtu anakuja kuingia, ni Mkristo, lakini hana wokovu.
Eza na moto ayaka kokɔta kaka, aza mokristo, Kasi ye abikisami te.
Na kuna Mkristo unamwona anaingia na ndani yake kuna wokovu.
Eza mpe mondimi, azokɔta, Na kati na ye mpe aza na lobiko.
Unaona tabia zake zinafanana na wokovu.
Okomona ezali na ye ekokani na lobiko.
Nilikwambia natembea tumbo wazi.
Nayebi so nazotambola libumu polele.
Nikwambia kidogo tu.
Nayebi so moke kaka.
Kwa muda wote huko nakuwa kidogo.
Mpe na ntango na biso eza moke.
Nitakuwa nakwambia kidogo.
Nazokende bisa bino moke.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Napenda kuambia tu uwe mwenye haki tu.
Nazoyebisa kaka mpona moto ya solo.
Mungu anatafuta siku hizi mwenye haki iko wapi?
Nzambe azoluka moto ya solo aza wapi.
Hii masiku Mungu anatafuta tu.
Nzambe azoluka kaka solo.
Anatafuta mubamama, anatafuta mubababa, anatafuta mubadada na mubakaka.
Azoluka kati ya kimia, azoluka kati ya bapapa, Azoluka kati ya bamama, kati ya bilenge mibali na basi.
Katika wakaka na wadada,
Na kati ya bilenge mibali na basi, Nzambe alobaki boye.
Mungu aliongea. Amen.
Amen.
Mungu aliongea kitu.
Nzambe alobaki boye.
Mungu atubariki sana.
Nzambe azwa lokumu.
Tusome hii neno katika Matendo ya Mitume.
Totanga liloba na kati ya Actes des Apôtres.
Matendo ya Mitume 2.
Actes des Apôtres 2.
Unaweza ukanisaidia kusoma mstari wa 17.
Okoki kotanga 17e verset. Chapitre 2, 17e verset. Actes des Apôtres 2, 17e verset.
Biblia inasemaje?
Kasi nani azwi, nani amoni yango?
Nani anapata?
Nani azwi atangela biso?
17.
Obanda deuxième verset, 17e,
Anatusaidia kusoma jameni.
Chapitre 2, 17e verset.
Matendo ya Mitume 2:17.
Inasemaje?
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Elobami boye.
Twende soma.
18. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Amen.
Amen. Soma sasa hiyo lugha hapo.
Na Lingala kasi.
Inasemaje?
Totangi na kombo na Yesu.
Amina.
Nzambe alobi, na mikolo ya suka nakotondisa moto nyonso na molimo na ngai.
Ndio.
Bana na bino ya mibali na ya basi bakokoma baprofete, bilenge na bino bakokoma na komona makambo lokola na ndoto, mpe mibange na bino bakobanda kolota bandoto. Ya solo, na mikolo wana nakotondisa basali na ngai ya basi mpe ya mibali na molimo na ngai, bongo bakokoma baprofete. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Hapo wamechagua.
Kasi wana baponi.
Si wanasema watu wote.
Balobi bato nyonso.
Wadada mko?
Bilenge basi bozali?
Wamama?
Bamama bozali?
Wababa?
Bapapa bozali?
Bakaka?
Babilenge mibali bozali?
Amen.
Amen.
Ukishindwa, unashindwa mwenyewe.
Soki olongi te, Yo moko kaka nde olongi te.
Wanasema siku za mwisho.
Balobi na mikolo ya suka.
Na neno tunaliongelelea
Na nde liloba tozosolola.
kwa muda huu.
Ntango toza na yango.
Nani ataonyesha haki yake?
Nani akolakisa solo na ye?
Siku za mwisho.
Mikolo ya suka.
Mambo yameharibika.
Mambo makambo echange.
Nani atajionyesha amtetee Yesu Kristo katika dunia?
Nani makambo
Nani atajionyesha amtetee Yesu Kristo katika dunia?
Nani akomilakisa azala invité Yesu Kristo kati ya mokili?
Yesu anamtafuta.
Yesu azoluka moto.
Mpatie mwenzako mkono, mwambie amuka.
Pesa moninga na yo loboko, yebisa ye lamuka.
Mwambie Yesu anakutaka umtumikie.
Yebisa ye Yesu azoluka yo salela ye.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua mwenye haki.
Soki oyebi moto ya solo.
Leo tunakimbilia msiku ya kukumbusha kama Yesu alizaliwa.
Lelo tozolandela mikolo ya koloba, tozorappeler bato mokolo Yesu abotamaki.
Watu wengi wa siku hizi wakifanya uchumba, siku wa kusema waoane, wakisema waoane, kabla hawajabarikiwa kanisani na
Bato oyo ya mikolo oyo soki bazosala fiançailles, soki balobi babalana, ntango bapambolami nano te, Deja basi bayebani nzoto oyo babulisami nano te.
wanakuwa washajuana huko. Hiyo ni makosa.
Eza masumu.
Acha nikwambie, Mbingu zilitazama, mbingu zilitazama,
Tika nayebisa yo. Ntango lola ezotala,
zikamwona Yusufu, zikamwona na Maria, zikaona hawa vijana wawili wanafaa kwenye uchumba wao.
emonaki Joseph, emonaki mpe Maria, emonaki mpe bilenge mibale ndenge bazali kolata, Bazalaki bakoki kati ya fiançailles na bango.
Mungu akasema hivi,
Nzambe alobaki boye, kasi awa
kumbe hapa Yesu anaingia mtumbo ya Maria.
Kasi tika Yesu akende kokota kati ya libumu ya Maria.
Kwa sababu Maria
Po ete Maria
angali bikira,
po ete azali nano vierge, nano mobali te,
na kwa sababu ana mwanaume atamlinda.
Kasi na kati wana mobali akobatela ye.
Nikienda hii mimba iende kwa mtoto wa kike mwenye hana mchumba,
Nzambe amoni soki nazwi zemi oyo natie pa mwana mwasi oyo aza na fiancé te,
huyu watamuua kwa mawe,
bakoboma ye na mabanga.
Kwa sababu Muisraeli, kwa muishi wa Israeli
Po ete na kati ya mboka ya Israele bazali kosala soki mwana mwasi amemi zemi eza na mobali te oyo ya ekobo, Bazalaki koboma ye na mabanga.
ulikuwa ukibeba mimba ya usherati, banakuua na mawe. Sikia nikwambie.
Tika nayebisa yo.
Sasa Mungu akaona
Kasi Nzambe atalaki kasi bato oyo mibale balingani,
hawa wawili pendana, lakini wako kwenye uaminifu,
kasi baza bato ya solo liboso na ngai Nzambe, babebi te, babebisi ebulengi na bango te,
hawaaibike, hawaibishi, banasubiria siku yenyewe watawabariki.
Bazosupporter kaka mokolo oyo bakobolisama basala mariage.
Kumbe na mimi Mungu hapa hapa
Kasi ngai Nzambe awa awa
nashusha huyu mtoto ndani ya litumbo.
Kasi ngai mpe Nzambe nakotia kaka mwana kati ya libumu oyo.
Yesu Maria wakamtumia mjumbe,
Marie batindelaki ye message, bayebisaki ye boye: Okomema zemi.
akamwambia, utachukua mimba. Akasema hivi, itakuwa je?
Alobaki boye: Ekozala lolenge nini?
Mimi sina mwanaume.
Ngai naza na mobali te mpe nayebi mobali te.
Mungu akamwambia,
Nzambe ayebisaki ye boye: Ekosalama ndenge nini?
itakuwa je? Akasema wewe utachukua mimba.
Ebisa okomema kaka zemi.
Na mimba akawa na mimba.
Ya solo akomaki na zemi.
Na Yusufu naye akajua kama Maria na mimba,
Kasi Joseph kasi ntango Joseph mpe ayebi ndenge Marie akomi na zemi,
na akasema kama Maria na mimba watamuua.
Soki nalobi Marie aza na zemi, bakoboma ye.
Kumbe mimi nakaa kimya.
Kasi ngai nakofanda na ngai kimia.
Amen.
Ah,
Nakaa kimya.
Nakofanda kimia.
Huku watu wanasema
Kasi kote bato bazoloba
Yusufu amebebesha mimba na siku bado na wanabarikiwa.
Bato bazoloba Yosufu asi atie mwasi na ye zemi na nano babulisami mariage te.
Bananongona nongona.
Bato babandi koloba kaka na se na se.
Yusufu naye huko anasema kwa roho, namwacha kwa siri.
Kasi ye mpe azoloba kati ya motema na ye, nakotika ye kaka na kimia.
Watu nao wanaongea Yusufu ameenda kinyume na sheria, amebebesha mke wake mimba na bado hawajabarikiwa.
Kasi bato mpe bazotonga Joseph atie mwasi na ye zemi na nano basali nano mariage te.
Unanisikia?
Bozolanda ngai?
Unasikia maneno ya Mungu namna inaenda.
Bozoyoka ndenge liloba Nzambe ekendaka.
Katika kuoa na kuolewa,
Kati ya kobala na kobalama,
olewa namna Mungu anataka.
Kobala ntango Nzambe alingi.
Si hivyo utapata shida.
Soki obali ntango Nzambe alingi nano te, okozwa mpasi.
Maria watu walisema sema,
Marie bato balobalobaki.
Hata nikasoma kingine kitabu
Ata natangaki mokanda mosusu,
kikanionyesha sasa walimpeleka hata kwa dokta.
Bamemaki ye mpe mokanda nelaki ndenge bamemaki ye pa docteur.
Wakati watu walijua kama ana mimba,
Ntango bato bayebaki ndenge aza na zemi, bamemi ye pa docteur.
Walimpeleka hata kwa dokta,
Bamemaki ye pa docteur.
Bakampima, bakamkuta ni bikira, lakini mtoto yuko tumboni.
Batalaki ye, bakuti aza vierge, Kasi mwana aza kati ya libumu.
Madokta nao wakashangaa.
Kasi badocteur bango mpe bakamwaki.
Mungu anashangazaka watu kila siku.
Nzambe akamwisaka bato ntango nyonso.
Amen.
Amen.
Mungu aliyeshangaza watu wakati wa Maria,
Nzambe akamwisaki bato ntango ya Marie,
na wewe atashangaza watu akikujibu.
Yo mpe akokamwisa bato ntango Nzambe akoyanola yo.
Mungu akukijibu watu watashangaa.
Nzambe soki aloli yo, bato bakokamwa.
Hakuwa anajua kama Yusufu amemwacha kwa siri.
Ye ayebaki te ndenge Joseph atiki ye na kati ya secret.
Mungu akajua,
Mais Nzambe ayebaki makanisi ya Joseph.
akamfikia Yusufu,
Atambelaki pa Joseph,
akamfyonda hivi,
afinaki ye boye, ayebisaki yo: Olingi osala nini?
akamwambia wewe unataka kufanya nini? Ile mimba chukua tule mtoto mlee.
Kasi yo zemi wana, zwa kaka mwana, yamba ye.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Mimi nishaona mwingine kaka.
Mpe nasi namona elengi mobali moko.
Kuna dada alikuwa malaya malaya. Kuna dada mmoja alikuwa malaya kahaba.
Eza na sœur moko azalaki kaka ndumba ndumba.
Huyo kaka
Kasi elengi mobali
ni mtumishi kanisani.
aza mosali kati ya etonga.
Mungu akamwambia hivi, wende uniokoe ile nafsi.
Nzambe ayebisaki boye: Kende obikisa molimo wana ya mwana ndumba wana.
Akasema hapana, siwezi nikaweza kumuokoa huyo.
Alobi Nzambe te, nga nakoki kobikisa wana te.
Mungu akamwambia, unajua kisha namna utamuokoa,
Eske Nzambe ayebisi: oyebi ndenge okobikisa ye?
wende umuoe awe mke wako.
Kende obala ye po ete azala mwasi na yo.
Sasa anafanya vile kwa sababu hana mwanaume.
Po ete azosala bongo po ete aza na mobali te.
Akiwa na mwanaume ataacha, atatulia.
Soki aza na mobali, akotika kindumba, akofanda kimia.
Inulia Yesu mkono.
Amen.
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 Huyu kijana kashangaa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu.
Kasi elengi mobali wana akamwaki po ete volonté ya Nzambe.
Akaenda ambia wakwao, nataka kuoa.
Akei ayebisi bandeko na baye: nalingi nabala.
Utaoa nani?
Batuni: okobala nani?
Ule mdada ule mwenye na haraka haraka kule kuma kwenye manani ya ukahaba huko.
Ayebisaki bango: nakobala mwana mwasi wana oyo akendeki azolala na bahotele ya bakindumba.
Baba yake akamwambia akili yako haienezi.
Baboti bayebisi ye: namoni mutu na oyo ezosala bien te.
Baba yake akasema nitakutana kulaani.
Bapana ayebisaki ye: ngai nakolakela yo mabe.
Watumishi kanisani wakamwambia fulani, mabinti wamekosekana kanisani.
Basali mpe bayebisaki ye: na kati ya etonga ozangi babilenge basi.
Yeye akasema mimi naoa.
Ye alobi: ngai nakobala ye kaka po ete ayebi sekele ya Nzambe.
Sana siri ya Mungu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Ukiwa na siri na Mungu utatembea vizuri.
Soki oza na sekele ya Nzambe kati na yo, okotambola malamu.
Kuna mwimbaji mmoja wa kama iko wapi, kama wa Rwanda hivi, iko basha mbeba Ulaya, mwimbaji
Eza na moyembi moko ya Rwanda, basi bamemi ye na Poto.
anaimbaka hivi:
Ayembaka boye:
nina siri naye Mungu yanifanya niwe
jasiri, kisha kinuka nikimba hosana amen.
yaniburudisha. Amen. Nina siri naye Mungu.
Nga naza na secret na Nzambe.
Siri yangu si ya wewe, siri yako si ya huyu.
Secret na ngai na Nzambe eza ya yo te, ya yo eza ya oyo te.
Wataongea, lakini mimi nina siri naye Mungu.
Bato ozoloba, Nga naza na secret na Nzambe ezopesa nga nazala motu ya makasi.
Yanifanya niwe jasiri. Haijalishi ningali masikini, haijalishi ningali masikini, haijalishi sina pesa, haijalishi sijulikani na watu, lakini ningali na siri yenye Mungu aliongea, wanatembelea.
Ata lelo naza moto ya mobola, ata naza na mbongo te, nakipe to bato balelangaka nga te, nga naza na secret na Nzambe na ngai oyo Nzambe na Nzambe. Amen.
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 Nina siri naye Mungu
Yanifanya niwe jasiri, niburudisha nikirukaruka niimba hosana amen.
yani Patia mwenzako umwambie chunga siri yako, Mungu alikwambia.
Pesa moninga na loboko, batela secret na yo, Nzambe apesi yo.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siri yenyewe Mungu alikwambia
Secret oyo Nzambe ayebisaki yo, oyebi yango.
unaijua, hata unapitia
Ata ozoleka kati ya makambo, batela secret na toza kati ya mikakatano mama Fura.
ile siri unayo. Mungu aliongeaka.
Imene.
Amen.
Amen. Yesu nijaze nguvu Bwana, nijaze Yesu.
Bwana libarikiwe. Siri yenyewe Mungu aliongea
Secret oyo Nzambe asololaki, oza na yango.
unayo. Siri ya Maria alikuwa nayo, hakumwambia Yusufu.
Secret ya Marie azalaki na kati ya motema na ye, ayebisaki Yusufu te.
Yusufu naye akaonywa,
Joseph ye mpe balandaki ye, ye mpe azalaki na secret Nzambe apesaki ye, mpe ayebisaki Marie te.
naye akawa na siri, naye hakumwambia Maria. Watu
Yo.
Si ya kumwambia kila mtu.
Eza koyebisa moto nyonso te.
Kama Mungu alikwambia nini.
Soki Nzambe ayebisaka yo nini, yebisa Nzambe.
Usiambie mtu. Usimwambie mtu.
Koyebisa moto te.
Endelea kuomba Mungu ili Mungu aikamilishe.
Mpo ete ozela Nzambe akokisa.
Endelea kuomba Mungu, Baba, kamilisha siri yangu uliongea.
Bia Nzambe kokisa secret oyebisaki ngai.
Endelea kumwambia Mungu, muendelee kumwambia.
Akontinue koyebisa Nzambe.
Nilikuwa na siri moja mimi.
Ngai nazalaki na secret moko.
Nikamwambia mtoto wangu.
Nayebisaki mwana na ngai.
Mungu akaniambia hivi.
Nzambe ayebisaki ngai.
Huyu mtoto wako akipata diploma, umwambie aende soma chuo, asome licence.
Mwana oyo soki azwi diplôme, Oyebisa ekende atanga azwa licence.
Tena umwambie aende asomee droit.
Kasi akende kotanga droit.
Mtoto wa kike huyu.
Aza mwana mwasi.
Nilipomwambia, alinijibu hivi.
Ntango nayebisaki ye, Ayanolaki nga boye.
Mama, sisi ni walokole.
Mama, Kasi biso bandimi.
Kwani nilituma niende somea mambo ya kufunga watu?
Kasi ozoyebisa nga nakende kotanga makambo ya kokwanga bato.
Mtu mwenye anakufaka haraka
Kasi moto akufaka mbango
ni mtu wa kusomea sheria hii droit.
Kasi moto oyo batangaka droit bakufaka mbango.
Akaanza nionyesha mama mmoja alikufa Bukavu.
Abanda kolakisa nga mama moko akufaki na Bukavu.
Kwa sababu alikuwa anakata maneno ya watu.
Azali kokata makambo ya bato.
Ule mwenyewe maneno yake yalienda vibaya, akaenda akamuua.
Kasi moto oyo makambo na ye elekaki bien te, akendaki abomi ye.
Nikamwambia siri yako na Mungu, uende usome.
Yebisaki ye eza secret na yo na Nzambe, kende otanga.
Akaniuliza hivi,
Kasi ye mpe atunaki nga boye.
Una pesa?
Atunaki oza na mbongo?
Na mimi nikamwambia sina.
Nayebisaki ye naza na mbongo te.
Neno la tatu akaniuliza, utasomea wapi?
Nde na misato atunaki nga, Nakotanga wapi?
Sisi ni watu wa West, maeneo yanaitwa Uvira.
Biso mpe, biso bato ya Est, toza kaka na Uvira.
Akaniambia hivi, Wewe unataka nisome?
Ayebisaki nga boye. Yo olingi natanga?
Mungu amekwambia sitasomea Goma, sitasomea Bukavu, na sitasomea hapa.
Nzambe alobeli yo, ngai nakotanga na Goma te, nakotanga na Bukavu te, Nakotanga awa te.
Kama unataka nisome, niende Kinshasa, ama Lubumbashi, ama Kisangani.
Soki olingi natanga, nakende na Kinshasa, ou bien Lubumbashi, Ou bien Kisangani.
Sina hata 100.
Nazalaki ata na 100 francs te.
Sasa nikajiuliza, Mungu aliniambia mtoto atapata diplôme.
Kasi namitunaki. Nzambe ayebisaki mwana akozwa diplôme.
Sasa haina somo.
Kasi
Na akapata hiyo diplôme.
Akende kotanga, azwi diplôme.
Na nikamwambia Mungu anajua.
Nayebisaki ye Nzambe ayebi.
Nikamuuliza Mungu hivi.
Kasi Nzambe, natunaki Nzambe boye.
Sasa Mtoto aende wapi?
Kasi natinda ye wapi?
Mungu akasema aende Lubumbashi.
Nzambe alobaki akende na Lubumbashi.
Ukisogelea Mungu, watoto wako wataenda hivi.
Soki opusani pene ya Nzambe, Na bana na yo bakokende.
Ukisogelea Mungu, na wewe mwenyewe Mungu ataongea na
Soki opusani liboso ya Nzambe, nawe Nzambe akosolola na yo.
Yule mtoto akaniambia hivi, Nimepata mwanaume mwenye ataweka mali ya kuolewa, ya kusoma.
Nzambe ayebisaki nga boye.
Hapana, nimepata mchumba.
Kasi Nzambe alobaki nazwi fiancé oyo akobala ye.
Nikauliza Mungu.
Natuni Nzambe.
Akaniambia bado, hapana huyo.
Na ntango azwi fiancé, natuni Nzambe oyo, Nzambe alobi wana te.
Achane naye asome tu.
Akontinue na kotanga.
Nikamwambia nenda.
Nayebisaki ye boye.
Akaniambia niko tayari, leta pesa.
Ayebisaki bon, nga naza prêt kotanga, kasi pesa mbongo.
Mimi nikalala kidogo, asubuhi naamuka.
Nga nalalaki moke, na ntongo nalamuki.
Naona namba inanipigia.
Namoni abeti nga na simu.
Mtu mmoja akaniuliza hivi.
Nde moto moko atuni nga boye.
Wewe ni mama Rachel?
Atuni ye, yo nde mama Rachel?
Nikasema ni mimi. Akaniambia, Wewe ndio unaenda unashuhudia uko tumbo wazi?
Nalobi eza ngai. Yo nde okenda kozotatola oza na libumu polele?
Nikasema ndio.
Alobi ya solo.
Akaniambia nataka nikutendee kitu kimoja.
Nalingi nasalela yo eloko moko boye.
Nikaniambia hivi, nisomeshe mtoto.
Nayebisi ye otongiselanga mwana.
Akaniambia mimi nitambeba miaka 3.
Alobi nakotangisa ye 3 ans.
Hii miaka nikiisha mimi nitaishia hapo.
Bon, après 3 ans nga nakotika wana.
Nikamwambia asante.
Nayebisi ye merci papa.
Kaendelea kumlipia.
Akontinue kofutela ye.
Miaka 3 inapita.
Ntango asilisi 3 ans.
Hii miaka 3 imepita.
Ntango 3 ans esili.
Mwaka wa mwingine, mwaka wa 4.
Kasi na quatrième année.
Mungu ameinua mwingine.
Nzambe abiaki moto mosusu.
Hii mwezi wa kwanza.
Kasi mwa oyo mwaka ya mbula liboso.
Hii mwezi wa 11 hii. Hii mwezi wa 11.
Kasi na 11e mois oyo.
Anaanza licence kumalizia.
Alaza alingi asilisa licence.
Sasa sina biashara.
Nga natekaka te.
Mimi kazi yangu ni kutembea tu.
Kaka mosala na kaka kotambola kaka.
Kwa sababu nilichunga siri.
Po ete nabatelaki secret na ngai.
Na mtoto akaweka siri yake.
Na mwana mpe abatelaki secret na ye.
Nikwambie watu walisema nini? Watu walisema nini?
Bato balobaki nini?
Walisema hivi.
Bato balobaki boye.
Mama Rahela anachanganyikiwa huyu.
Akatala mama oyo abulungani ye.
Mtoto amepata mchumba, lakini yeye anakataa na mtuma tu kwenye shule.
Mwana azwi fiancé. Ye aboyi mwana abala, atindi akende kotanga.
Anajua ile masomo ya university naona mabinti wanaharibika.
Ayebi ke kuna nde bana basi babebaka.
Amen.
Amen.
Sasa ukiwa na siri na Mungu, Mungu anakupanga vizuri.
Soki oza na secret na Nzambe, Nzambe amemaka yo malamu.
Huyo mtoto Mungu akaniambia hivi.
Mwana wana, Nzambe ayebisaki nga boye.
Anaenda kusoma kule.
Akei kotanga kuna.
Hata nafasi ya kuharibikia watoto.
Ata esika bana bazobeba,
Asivale nguo ya mfupi.
alata elamba ya mokuse te.
Amen.
Amen.
Awe anavaa nguo ya mrefu.
Alataka kaka bajupe ya molai.
Akasema ingine neno.
Alobi liloba mibale.
Mtoto wangu akitaka nimsaidie.
Soki mwana na alingi asunga ye,
Hayawahi we suka nywele zake asuke tu.
azalaki kokanga basuki na ye te.
Asiweke chochote kichwa chake asisuke.
Atie eloko moko ya mopaya na motu na ye te.
Akaniambia naenda soma.
Ayebisi ye mama nake kotanga.
Sasa inabidi hizi nywele nizikate.
Nde alobaki kasi mama nakokata suki,
Niwe najinyoa kama vile Warundi wanaishi.
nakobanda kopenye ndenge Baburundais bapenyaka.
Na kama vile vile watu walifika kule wakaongea.
Akomaki kaka bongo. Bato bakomaki kuna bandi kosolola.
Akifika shuleni akaongea.
Ntango azokoma na ekole, bato bazosolola.
Kisha wakaja wakanyamaza.
Kasi ntango bakoloba bakofanda kimia.
Elewaki huyu.
Mwana mwasi oyo toyebaka ye te.
Ukiwa Mkristo umeokoka, hata na kwenye masomo okoka.
Soki oza mondimi oyo abikisami, ata kuna na ekole kuna mpe bikisama.
Leo pakiwa kwenye shule pale watoto wanamuita mama pastor.
Lelo ntango baza na kati, babengaka kuna na ekole mama pasteur.
Akienda kuandika, unaona mwalimu anafika karibu yake.
Ntango azokoma, omonaka kaka nani, professeur pene na ye.
Anasema mama pastor, na wewe utatirisha, na utaiba.
Mama pasteur, yo mpe okotriche?
Dada sema sitatirisha.
Alobi nga nakotriche te.
Amen.
Amen.
Nani atakuwa mwenye haki ili asaidie dunia?
Nani akozala moto ya solo? Po ete mpenza mwana kati ya mokili oyo elengi kati ya etonga, okoki kochanger baninga kuna na ekole.
Wewe dada wa kanisani, utabadilisha wenzako kule, basi kubadilishe wewe ubabadilishe.
Bachanger yo te, yo nde ochanger comportement na bango.
Badilisha kanisani. Wewe mama, badilisha wenzako wa mama.
Yo mama, changer baninga na yo basi.
Leo hujui mama wa kanisani aliyookoka
Lelo okoyeba mama oyo abikisami kati ya etonga te.
na hujui mama wa barabarani mpagani.
No mopagani ya balabala okoyeba ye te.
Watu wote wanafanana.
Ozokuta bango na balabala bakokani.
Mungu atusamehe, lakini tubadilike.
Nzambe alimbisa biso. Tochanger.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Wababa, Mungu aliwapa kibali.
Batata, Nzambe apesi bino makoki
Sema muwe vizuri. Muwe vizuri.
po ete bino bozala malamu, po ete bokamba lingomba, po ete mokili ya lelo ebebi.
Ibebe kanisa. Kwa sababu dunia leo imeharibika. Watu wamejichanganya na pesa.
Bato bamibulunganisi mpo na mbongo.
Mtu akihubiri, hata hubiri watu watubu dhambi.
Soki moto azoteya, azolakisa bato te batubi na masumu.
Anahubiri utabarikiwa.
Eza kaka basango, kaka bahistoire, kaka ya misala na banini.
Nimeona utakuwa na uko na gari wewe.
Namoni yo kozala na motuka kuna.
Wewe ndio ambia mnyoko na mimi atakuwa na gari, hana kazi.
Ozolisa kozala na motuka, aza na mosala te.
Sasa hauna kazi.
Yo oza na mosala te.
Hauna biashara.
Oza commerçant te.
Siku gani utakuwa na gari?
Kasi motuka wana ekouta wapi?
Na Biblia inasema asiyetumika asile.
Na Biblia elobi mpe moto oyo asalaka te alia te.
Sasa wewe unaikala tu gari unakuwa
Yo ofandi kaka boye croisé, motoka ekokita awa.
Freemason.
Okomi franc-maçon.
Mungu atusamehe.
Nzambe alimbisa biso.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Mungu anafanya wakati watu wanaomba.
Nzambe asali na ntango bato basambelaka.
Wakati watu wanamlilia Mungu.
Ntango bato azolela Nzambe,
Mungu hajali kama ukiwa mfupi.
Nzambe akipe te mpo oza mokuse.
Mungu akitaka kubariki, hajali kama ni mweusi.
So Nzambe alingi apambola, akokipe te mpo oza moto ya mwindu.
Hajali kama ni kapata hapa.
Ata nakoki kofanda awa.
Yeye akibariki anabariki tu.
Nzambe soki akopambola, akopambola.
Kama wewe ni mwenye haki,
Soki Mpe kaka molimo ya solo.
Angalia sisi tuko hapa.
Tala ndenge tozali awa.
Mimi nikwambie neno la kwanza.
Nayebisa liloba liboso.
Sikusoma.
Nga natangaki te.
Sikusipimaka kwenda kusoma.
Namekaki ata kokende ekole te.
Lakini nilisomeshwa na malaika.
Kasi natangisamaki na ange.
Na nilisoma hapa hapa mu 2002.
Awa natangi na 2002.
Siwawahi jua andika.
Nayebaki ta kotanga makomi te.
Bazazi bangu hakuna kusiku walinisomesha.
Na baboti na ngai ata mokolo moko batangisaki ngai te.
Na hakuna siku kwenye mimi nilizaliwa
Na kile esika nabotamaki,
huko hakufiki gari,
kuna mutuka ekomaka te,
hakuna kuona baskeli, hakuna kuona hata hii ndizi, ndimu, hakuna.
kuna pasteur eza te, na likemba na orange ezalaka kuna te.
Hakuna kuona ugali wa muhogo,
Kuna boliaka fufu ya manioki te.
mpaka ugali tu wa mihindi na maharagi na vile viazi Ulaya vile kama basi tukazaliwa, tukaolewa, tukaanza zaa tukiwa huko huko.
Eza kaka ya masangu na madesu, ba pomme de terre. Tobotamaki, tobalaki, tobalaki, tobota, toza kaka kuna kuna.
Kwa sababu ya Yesu
Kasi mpona Yesu Kristo,
nishapanda mandege
ngai nasi namati bavole,
na siku hata mwanabiashara
nasiku ata commerçant te,
na siku hata chochote,
ngai naza kaka eloko moko te.
kwa sababu ya nani?
Mpo na nani?
Ya Yesu.
Mpo na Yesu Kristo. Amen.
Tunza utakatifu
Kasi batela bosantu kati na yo.
unasaidia mtu.
Boyengebene esungaka moto.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Uwe mwenye haki, Mungu atembee na wewe.
Kozala moto ya solo, Nzambe akotambola na yo.
Acha vitu vimoja vile vinakusumbua, acha uzinzi, acha usherati, acha uchawi, ili Yesu apate nafasi.
Tika makambo mosusu oyo ezonyokola nyokola yo. Tika ekobo, tika kindumba, tika kindoki, mpo ete Yesu azwa esika kati na yo.
Dada mmoja alikuja kaanza lia,
Elenge mwasi moko ayaki, abandi kolela.
alishabeba mimba, yeye alikuwa mwimbaji akabeba mimba kadhaa,
Ye azalaki moyembi, amemaki zemi, nsima abotaki.
akamtenga kanisani,
Ntango bapengwisaki na église,
akakaa miaka 5,
afandaki pendant 5 ans,
akaja akalia, akaambia mchungaji, niruhusu sasa ninakuwa huru
abandi kolela. Ayebisaki mobateli: "Papa, efongola ngai, kasi nakomi libre, nazongela Nzambe."
nianze kuimba. Na aliyembebesha mimba alikuwa na mwanamke mwingine,
Noyo atiaki ezemi azalaki na mwasi mosusu.
wakamtengua akamweka huru.
Botango bafongolaki ye,
Bali weka tu huru kama leo,
ntango mokolo bafongolaki ye, kaka un mois
mwezi moja tu, mwezi moja napita tu, tumbo ikaanza huko, tumbo ikaanza huko, mtoto wa kike akazimia,
après un mois, libumu ebandi kosala pasi, libumu ebandi kosala pasi. Kasi moto akangamaki.
bakaita watu, kimbia mwende mnyanyue mtu,
Babengi bato, kasi bokima, bokende kotombola moto.
peleka kwa dokta, kulalisha pale.
Babi pa docteur, baka otala.
Dokta anapima, anasema mtoto wa kike
Ntango docteur azotala, alobi aza na mwana mwasi.
anahitaji mwanaume,
Mwana mwasi azoluka mobali.
inayomsumbua aolewe.
Eloko ezonyokola ye mpo abala.
Sasa huyo dada akasema hivi,
Kasi elenge mwasi alobaki boye,
dokta akasema hii dawa itamsaidia tu kidogo,
docteur alobaki kisi oyo ekosunga ye moke,
lakini inabidi aolewe.
kasi esengeli abala.
Akaacha karudi,
Azongaki, ake epai na ye, ayebisi ye boye: "Mama Rachel, yo obondelaka,
akaja akaniambia hivi, Mama Rachel, wewe unaombaka Mungu aliyekupasua utumbo yako aweze kanisaidia muujiza.
kasi Nzambe oyo apasolaki libumu na yo akoki kosalela ngai bikamwa te?"
Juzi juzi nimetubu,
Po awa alobi awa natubelaki, natubeli kindumba.
nimetubu uzinzi. Nifanye je nipate sasa mwanaume wa kwangu?
Nasala nini mpo ete nazwa mobali oyo ya ngai?
Niombee.
Bondela mpo na ngai.
Nikamwambia sawa.
Nayebisi ya solo, nabondeli.
Nikaomba. Wewe angalia dada naye muombee.
Ntango ake kotala moto nyonso abondela mpo na ye, aza kitoko te, aza mokuse, mpe asi aboti mpa na bango,
Haiko mzuri, ni mfupi, tena shazalia nyumbani kwao, na hana umbile, hana tai.
aza na taille te.
Wewe niambie utaomba je?
Kasi okosambela ndenge nini?
Nikaanza omba.
Nabandi kosambela.
Mungu akanionyesha mwanaume mwenye atamuoa.
Nzambe alakisaki nga mobali ya kobala ye.
Nikamwambia nimeona mwanaume mwenye atakuoa.
Nga namoni mobali ye oyo akobala yo.
Aniuliza swali, ni mrefu
Atunaki ye boye: Atuni aza molai.
Nikamwambia ni mfupi.
Aza mokuse.
Akaniambia sitaki kuolewa na mfupi.
Alobi nakolinga mwana mobali mokuse te, nanga naza mokuse.
Mimi niko mfupi.
Nga naza mokuse.
Niolewe tena na mfupi?
Soki nabalisi mobali ya mokuse, tokobanda kobota bana lokola bapygmées.
Tuwe tunazala tutoto tufupi. Wewe ndio ombe Mungu.
Nzeke ndio bondela.
Mwambie Mungu anipe mrefu.
Yebisa Nzambe apesa nga mobali ya molai ya mbinga.
Nikaangalia dada anajisimamia.
Ntango namonaki mwana mwasi oyo mpenza ai, aza mpenza na beauté te, mais mpenza akangi motema.
Wewe peke yako mzuri. Wewe Nikaenda tena kuomba.
Lakini soki nakei nasambeli.
Leta mrefu.
Nzambe pesa ye mobali ya molai.
Mfupi.
Alingi mobali ya mokuse te.
Atakuwa anazala tutoto tufupi.
Akobanda kobota bana lokola bapygmées.
Ulete mrefu.
Opesa ye mobali ya molai.
Wakifanana na baba watakuwa marefu.
Po ete soki bana bakolanda papa na bango bakozala milai.
Mungu akaleta mrefu.
Nzambe apesaki ye mobali ya molai oyo abali nano te.
Mwenye hajaoa. Unaona mtu akitubu, Mungu anambariki.
Omoni soki moto atubeli, Nzambe apambolaka ye.
Dhambi zinafungaka watu wasibarikiwe.
Masumu Ekangaka bato apambolama te.
Mfanye maombi ya mwezi.
Ata ozosala mabondeli ya mwa soki oza na masumu, Nzambe akondima te.
Kama mko na dhambi, Mungu hakuwake anakubali. Msikie niwaambie kitu.
Tika nayebisa bino liloba.
Niko na ushuhuda niwaambia na washuhuda namna tumbo iko wazi.
Nalingaki natatolela bino ndenge natala polele.
Mungu aliniambia wewe unaonya watu.
Nzambe ayebisaki nga yebisaka bato.
Tena akaniambia usio unawabembeleza.
Alobi kobondelaka bato te, loba ya solo.
Akasema wachungaji wanabembeleza na paka mafuta, wewe hapana.
Kasi mpo babateli bazobondela bondela bato, yo kobondela motu te.
Wewe nikikuonya utavimba.
Yo toki nayebisi yo, yo obandi kotia nani okomi obandi mpenza na kanda kanda.
Hautakufa.
Okokufa te.
Utabaki yule yule.
Okotikala kaka wana wana.
Utanipendaka tu.
Mokolo moko olingaka ngai.
Utajuaka kama mama Raheli alikuwa anaongea kitu kikubwa.
Okoyeba mama Rachel mpenza alobaki liloba solo oyo ekosunga bomoi na yo.
Ya kusaidia maisha yako. Uache dhambi ili Mungu ajibu mahitaji.
Tika masumu po ete Nzambe ayanola bosenga.
Amen.
Amen.
Neno Mungu aliniambia nikwambie neno la kwanza la ujumbe.
Liloba liboso Nzambe ayebisi nayebisa yo.
Aliniambia neno la kwanza la ujumbe.
Message liloba liboso.
Waambie watu machozi yao yamefika mbele yangu.
Yebisa bato mai ya miso na bango Nabandi komona yango liboso na ngai.
Ninachotaka kuwajibu,
Kasi na ntango nazolinga koyanola bango, ntango nazotinda eyano,
nikituma majibu mbele yangu wanaleta dhambi.
Kasi liboso masumu emiprésenter liboso ya Nzambe.
Waambie watubu mahitaji ya watu.
Yebisa bato na ngai batubela po ete ngai nayanola bosenga bato.
Sijui kama mnanielewa.
Nayebi te soki bozo comprendre.
Hii ni nani ya kwanza mu maisha yako.
Message ya liboso wana.
Amen.
Amen.
Akasema hivi, wewe waambie kanisa langu, kila yeyote anayejua ana shida na mwenzake,
Nzambe alobaki boye: yebisa etonga na ngai, oyo ayebi ke aza na problème na ndeko na ye,
mwambie amsamehe,
alimbisa ye,
ili mimi Mungu nimjibu.
Po ete nga Nzambe nayanola ye.
Kila mtu kama unajua unakuwa na roho ya ngumu ya shetani ya kutokusamehe,
Soki oyebi oza na motema ya Satan olimbisaka te kati na yo,
mwambie Mungu hii roho itowe.
Ayebisa Nzambe longolanga molimo ya Satan kati na ngai.
Hatakubariki na roho ya kutokusamehe.
Mpo Nzambe akopambola te soki oza na molimo mabe.
Biblia inatuambia nini?
Biblia elobi nini?
Tunataka tusome hiki kitabu kimoja tu.
Tolingi totanga mokanda moko lisusu.
Biblia ya Lingala.
Bobongisa na Bible ya Lingala.
Tunasoma ni kitabu cha Luka 17 mstari wake wa pili.
Totanga Luc chapitre 17, deuxième verset.
Tusome.
Luc chapitre 17, deuxième verset.
Totangi na nkombo na Yesu.
Amen.
Ebongi malamu bakanga yo libanga ya monene na kingo mpe babwaka yo na ebale, esika ete akweyisa moto moko oyo ayebi makambo mingi te.
Mpaka 4. Ndiyo. Mpaka 4. Twende. Usome mpaka kati, aanze.
Natangi na nkombo na Yesu. Soki asali yo mabe mbala 7 na mokolo moko, mpe soki azongi mpo na kolobela yo, yokela ye, yokela ngai mawa, limbisa ye.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kama utakuwa na moyo wa kusamehe,
Soki oza na motema kolimbisa te, lola okokota te,
mbingu hautaingia na hautajibiwa mahitaji yako.
Mpe Nzambe akoyanola yo te.
Mungu hata kujibu.
Nzambe akoyanola yo te.
Zaburi 5 mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi 5 mstari wa 4.
Nzembo chapitre 5 4 verset.
Inasema nini?
Elobi nini? Nzembo chapitre 5 4 verset.
Zaburi 5.
Hapana, 5 mstari wa 4.
Zaburi 5 mstari wa 4. Maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hataka kuwako. 5. Wajivunao hawatasimama mbele za macho.
Hawatasimama mbele za Mungu. Hawatasimama wajivunao. Sawa? Soma. Acha sasa huyo asome, ndio twende haraka. Sawa, hii lugha inasikia watu wote.
Tanga.
Biblia ndio tuisikie.
Totangi na nkombo na Yesu. Banda na tongo oyokaka mongongo na ngai.
Ndio.
Na tongo nasambelaka yo mpe nazelaka ondimela ngai. Yo Nzambe, osepelaka te na makambo ya mabe. Oyambaka bato ya mobulu te epai na yo.
Mstari wake wa wangapi huo?
Wana nzela nango ya combien?
6.
Nabandi na 4, nasuki na 5.
Twende. 5 soma.
Tanga 5.
Yo Nzambe osepelaka te na makambo ya mabe. Oyambaka bato ya mobulu te epai na yo.
Amen.
Amen. Mstari wa 5 huo. Mstari wa 6.
Sixième verset.
Wa 6.
Bato ya lolendo bakoki kotelema te liboso na yo. Oboyaka bato nyonso oyo basalaka masumu.
Mungu atusamehe. Maana hapo kuko kila dhambi.
Wana eza na nani ya masumu nyonso batangi te.
Mungu hawezi kabariki mtu wa hivyo.
Nzambe akoki kopambola moto te.
Mtu akikwambia hivi, toa utabarikiwa.
Nzambe alobi boye: bonza okopambolama.
Anakwambia vizuri.
Ayebisi yo bien,
Lakini vizuri sana.
kasi kitoko malamu, tubela nano, okopambolama.
Tubu utabarikiwa. Ukitubu ukatoa utabarikiwa.
Soki otubeli, soki obonzi, okopambolama.
Ukitoa haujatubu hautabarikiwa.
Soki obonzi, otubeli nano te, okopambolama te.
Mungu hapendezi na waovu.
Nzambe asepeli te na bato ya mabe.
Ndio maana unapotoa kama ulitubu itakuwa sawa.
Mpe ntango ozobonza, soki otubeli te, ekozala kaka bukabuka.
Ujue kuacha dhambi.
Nzela nano kotika masumu.
Amen.
Amen.
Sisi wenyewe tunaombeaka watu, tushapata mambo mengi.
Biso bato oyo tolendisaka bato, tozi tokutana makambo ebele.
Mama alikuja nimwombee.
Mama moko ayaki na bondela mpo na ye.
Kuna watu wamoja wako hapo washafika Lubumbashi.
Eza na bato mosusu basi bakóma na Lubumbashi.
Mimi nilikuwa niko Lubumbashi, yuko Kolwezi.
Ngai nazalaki na Lubumbashi mpe na Kolwezi.
Bakamwambia huyo mama hivi, kuna mama yuko msafari za Injili.
Ayebisaki mama wana bongo: eza na mama moko aza na kati ya mobembo ya évangile, ye nde akobondela mpona poso wa mwana.
Unaweza ukaenda akakuombea upate mtoto. Akalipa nauli kutoka Kolwezi na kuja Lubumbashi.
Awutaki na Kolwezi, afuti transport, awuti na Lubumbashi, ayaki na yambi ye.
Alikuja nikampokea. Mungu akaniambia hivi, unataka muombea huyo?
Nzambe ayebisaki nga boye: olingi obondela mpo na oyo?
Nikasema ningali naangalia tu.
Nalobi: Nzambe, nazotuna nani?
Dada nikamwambia hivi, unataka mtoto ama unataka mapambo?
Nayebisaki ye boye: olingi mwana ube olingi balopango?
Juu alikuwa anaweka kila kitu mwilini wake.
Mpo azalaki moto ya komibongisa-bongisa, babote mimaquiller maquiller. Nde batunaki ye soki alingi mwana ube bamaquillage.
Akaniambia nataka mtoto.
Ye alobi: nga nalingi na ngai mwana.
Nikamwambia wende kwanza utoe vitu vyako vyote kwanza utoe.
Kende olongola nano biloko nyonso na nzoto na yo.
Akaenda akatoa.
Akendeki, alongoli nyonso, aye kozonga nasambela.
Akakuja niombe. Mimi nafunga macho naomba.
Ntango nazosambela, Nzambe elobeli nga boye: nano te, biloko wana alongolaki, abombaki yango na ndako,
Mungu ananiambia hivi, bado vile venye alitoa alienda viweka. Akaenda tena vivaa.
akokende kolata yango lisusu.
Nikamuuliza, vile venye ulitoa uliweka wapi?
Natunaki ye boye: biloko wana olongolaki na nzoto, otiki yango wapi?
Weka nyumba yangu.
Alobi: nabombi yango kati ya ndako na ngai.
Nikamwambia Mungu anasema aone namna unavichoma.
Nzambe.
Akendeki atumbi yango.
Alipochoma, Mungu akaniambia tuombe.
Ntango atumbaki yango, Nzambe alobeli ye bondela, kasi tobondeli.
Tukaomba. Mungu akasema hivi, huyu mama
Nzambe alobaki boye: kasi mama oyo
si mgonjwa,
aza malade te, Mobali na ye nde aza malade.
mgonjwa ni mwanaume. Mshipa ya uzazi wa mwanaume walichokolola.
Kasi kati ya nani aza na mosisa moko ya mobali balongolaka yango.
Nikamuuliza, akaniambia ni kweli,
Natunaki ye boye. Ntango natunaki, alobi ya solo.
Badokta walisemaka hivyo.
Badoktere balobaki bongo.
Akasema itawezekana mume wangu hivyo?
Kasi atunaki ekosimba mobali na nga po abota?
Nikamwambia unaweza na ukamuita aje.
Nde obenga ye aya.
Akamwambia mume wangu acha kazi ufike.
Ayebisi mobali na ye tika mosala okutanga koto oyo.
Akaja.
Mobali mpe ayaki.
Alipofika tu asubuhi, kule kuna milima watu wanaomba.
Ntango akomaki na ntongo, kuna eza na milima ngomba ngomba bato bazobondela.
Tulikuwa na kijana mmoja, mwalimu wa kanisa.
Tozalaki na elenge moko aza mosali kati ya etonga.
Tukaenda na wengine, tukafika kwa hiyo mlima, tukaenda nao wengine, watoto huyo hao walitijia mtoto wangu na wengine walitijia, tukaenda omba.
Tozalaki mpe na bato mosusu. Tomataki na ngomba. Kozala bato mosusu bayaki na bana nga, tomataki toke kosambela.
Tulifika tu kwanza kuomba ilikuwa saa 1 asubuhi
Ntango tokomaki na 7 heures ya ntongo
mpaka saa 6 ya mchana, na ndio mvula ilikuwa inatupiga, mvula ilikuwa inanyesha.
tii na 12 heures, na nde ndenge mbula ezobeta bango, mbula ezobeta,
Huyu mama analowana na mke wake analowana.
papa azopola, mwasi na azopola.
Mimi nikaanza lowana, watu akaniambia hivi, na hiki kidonda chako unalowana.
Nga mpe nabandi kopola. Kasi ayebisi nga boye, kasi ayebisi nga na pota na yo poli.
Nikasema acha tu nilowane, Mungu aonee hapo.
Nde alobi ata soki na poli, Nzambe azomona kaka.
Sasa tunaomba, tunaomba.
Ntango tozobondela,
Nikamwambia yule kijana wangu, ule mwalimu wa kanisa, nenda uguse ule mwanaume sasa.
nayebisaki molakisi ya etonga: kende osimba ye.
Ule mwalimu akaniambia, Mungu ananiambia hivi, hii mvula yenyewe amenyesha iko na mtakaso ni mwanaume, hizo mbegu zenye wachawi waliloga.
Kasi molakisi ayebisi nga boye, Nzambe ayebisi nga boye: mbula oyo ekiti, mbula wana ezosokola mobali wana.
Amen.
Amen.
Mabe baloka ye.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu akasema hii mvua yenyewe inanyesha
Nzambe alobaki boye: kasi mbula oyo ezobeta awa ezopolisa papa oyo,
ni yenyewe mlowanisha, iko nasafisha ile mbegu wachawi walimbeba ule mwanaume.
ezosokola elongola oyo bandoki batiaka kati na ye.
Tukalowana tu,
Topola kaka, Topoli, tosilisi.
tukamaliza. Akasema narudi tena Kolwezi.
Ntango toutaki nazongi na Kolwezi.
Nikamwambia mke wake, mwambie mume wako aende abadilishe mavazi.
Nayebisi kende yebisa mobali na achange bilamba.
Akasema sitabadilisha mpaka naenda hivi hivi tu.
Mobali ayanoli, alobi nakochange bilamba te, nakokende Kolwezi na bilamba ya kopola.
Akaenda hivyo hivyo, nasi tunabaki hivyo hivyo.
Akendeka bongo.
Tukaambia Mungu, kazi ni yako, iko yetu.
Eyebisi Nzambe mosala eza ya yo, eza biso te.
Na alipofika kule, tukalala kwenye maombi na mke wake.
Na ntango akomaki kuna, balali kati ya losambo na mwasi na ye.
Mungu akatwambia uruhusu mke wake aende.
Nzambe alobi tika mwasi na alanda mobali na ye.
Mke wake kufika kule, akachukua mimba,
Ntango mwasi akomi kuna, amemi zemi.
akaniambia mama, maana hii nilikuwa najiweka ndio nilikuwa nanizuia,
Alobi mama, ndai mama, biloko nazali kolatalata nde ekangaki ngai,
na ndio sikukuwa na dhambi nyingine.
kasi nazalaki na masumu mosusu te.
Yaani mwimbaji kabisa, ameimba mkanisa ya Penueli ya Lubumbashi, ile kanisa ya CEPAC kule.
Ye aza moyembi ya solo. Ye mpo azali moyembi kati ya église ya Penuel kuna.
Sina dhambi nyingine.
Alobi nga naza na masumu mosusu te,
Hii miaka yote nimekaa bila kuzaa.
kasi bambula nyonso nafandi nabotaka te.
Na mimi nikamwambia hivi, kuna manaziri za Mungu.
Kasi ayebisi ye boye: eza na bato oyo mpenza
Mungu hataki mvalevale vitu ya Mungu hataki mvalevale vitu ya ovyo.
baza na bilaka ya Nzambe. Eza na moto ya bilaka ya Nzambe, Nzambe alingi atiatia biloko na nzoto na ye te.
Kuna wengine Mungu anataka waoge tu, wavae vizuri.
Eza na bato bakoki koya kaka basali kaka balata bien.
Si mimi niko vizuri hapa?
Ye mpe aza kitoko, aise asepelisi te, aza mabe.
Sipendezi? Niko mbaya? Inapendeza Yesu.
Ye aza mpenza azosepelisa kati na Yesu.
Ndio Mungu anataka hii neno tumesoma hapa.
Kasi Nzambe alingi. Kasi liloba totangi awa, totangi Barome combien?
Tumesoma Warumi ngapi? Aha, kumbe unaona mtoka mstari. Amen.
Amen.
Nani unaweza ukaisoma tena ndani ile tu?
3:26.
Okoki kotanga yango lisusu.
Unaweza ukaisoma tena? Juu kuna watu wameingia nyuma hawajui tunaongea nini.
Po ete eza na bato baye nsima bayebi te tosololaki nini.
Tuko tunaongelea juu ya mwenye haki.
Ozosolola mpo na moto ya solo.
Mtu mwenye haki aonyeshe haki yake kwa wakati huu.
Kasi moto ya solo alakisa solo na ye na ntango oyo.
Hata watu wakuongelelee vibaya, kama wewe ni mnaziri, pambana na unaziri wako.
Ata okoki kosalela mabe, soki oza moto ya bilaka Nzambe, kasi batela
Usiangalie watu wanaongea, angalia aliyekuita, aliyekuita.
kotala bato te, batela bilaka na yo. Tala moto oyo abengaki yo.
Soma tusikie mama.
Mama, tanga lisusu.
Biblia inasemaje?
Elobi nini?
Totangi na nkombo na Yesu.
Ndio.
Ah.
Azalaki kokanga motema, sikoyo alakisi bosembo na ye mpo amimonisa moto ya bosembo mpe akomisa baoyo bandimeli Yesu bato ya bosembo.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nani ataonyesha haki yake wakati huu?
Nani akolakisa solo na ye na ntango oyo?
Watu wote wako bize na maisha,
Bato nyonso mpenza bazolanda kaka nzoto, nazala boye nga mpe nayebana babilengi.
lakini unakutana wanavaa, unawaza tu huyu angevula tu mavazi aende uchi tu,
Bamosusu bazomona mwa alongola ata bilamba akende mutakala.
lakini watakatifu inabidi wajioneshe kama Wadanieli,
Kasi baoyo bayengebene mpo bakomilakisa lokola Badaniel,
jioneshe kama wale wa Shadraka na Meshaki.
omilakisa lokola Basadraki ya Abedenego, ata na biloko ebebaki,
Nchi hata itachafuka, wenye haki watasimama tu.
kasi bato ya solo bakotelema.
Amen.
Amen.
Unasikiaka Sodoma na Gomora,
Ntango ozoyoka makambo ya Sodome na Gomora, bato babebaki,
watu waliharibika, lakini watoto wa Lutu
kasi bana ya Lot kasi bamibatelaki, bamibebisaki te.
walilinda ubikira, hawakuharibika. Kwa nini wewe usijilinde na watoto wako wafundishe?
Nzambe ayebisaki ye omibatela na bana na yo, olakisa bango.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Amen.
Amen.
Mtoto mmoja nilimkemea, ananiambia hivi, watu wako wanacheka kwa hii dunia, kwa mwezi onekana tena bikira, kila mtu anaolewaka kwesha haribika.
Kasi mwana moko nalakisaki ye, ayebisaki nga boye: bato bazoseka bakati ya mokili, ase na kati ya mokili moto ya vierge aza te. Balobi bato nyonso basi babeba.
Akasema Mungu hawezi kosa bikira mabinti wenye kuaminika,
Nde alobisaki ye na kati ya bana Nzambe, fille oyo mpenza andimeli Nzambe akozanga vierge te, akomibatela.
hawezi. Kama wewe una utaharibika tu, lakini wa Mungu hapo.
Kasi bana Nzambe bazali ata mokili ebebi.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Hiyo ndiyo kweli.
Wana nde solo.
Kwa Mungu anataka tuombe tukiwa wenye haki.
Nzambe alingi tosambela tozala bato ya solo,
Kwambia Mariamu alichunga ubikira wake.
po ete Nzambe alobi Marie oyo abatelaki virginité na ye,
Ndio maana Yesu alikuja kuzaliwa mtungu yake,
na nde etikaki Yesu abotamaki kati ya libumu na ye,
kwa sababu alimpima akakuta ni bikira,
po ete ntango bamekaki ye bakutaki aza vierge.
lakini akaangalia mtungu mko mtoto.
Me ntango batali kati ya libumu mwana aza na kati.
Mungu atubariki.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Amen.
Kesho njoo nikushuhudie
Lobi yaka nalaki na témoigner yo, nakolakisa ndenge eza libumu polele.
namna naishi tumbo wazi. Niko naeneza miaka 25,
Ngai nazokokisa 25 ans, naza na libumu polele, libumu eza polele ti lelo.
tumbo yangu iko wazi mpaka hivi. Wamama wako hapa, kitaka siku ya wamama ndawaonyesha kidogo,
Bamama baza awa, soki bokoya mokolo ya bamama nakolakisa bino pota wana.
lakini kisa ya Mungu anataka wewe
Akolingi Nzambe alingi yo ochange,
ubadilike. Alisema hata dunia inaenda vibaya,
po ete mokili ezokende mabe, kasi bato ya solo batelema kati ya solo.
lakini wenye haki wasimame. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Ndio nakwambia hivi, nililogwa na aliyeniloga ni mtu wa kanisani.
Nalobi yo boye, nga balokaki ngai, oyo alokaki ngai aza moto ya kati ya etonga,
Watu wanasema tunaingia kanisa, lakini tabia za rohoni hauzijui.
aza moto baza bato bazokɔta etonga, me baza na makambo mosusu ya kati na bango ya mabe.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu anasimama pamoja na wenye haki.
Kasi Nzambe atelemaka elongo na bato ya solo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Simama tuombe, tuimbe.
Botelema tosambela.
Kuna kwambia uchunge haki yako.
Nzambe alobi batela solo kati na yo.
Simama na watoto wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota ngurumo, vitu vyote pia viumbavyo
Tolingi tokuta na kati ya mbula ya sika.
Tunapaswa kuwa na nguvu.
Esengeli tozala na makasi.
Uimbe, hapana mzaha.
Koyemba na kosakana te.
Omba kuambia Mungu.
Ntango ozobondela,
Sijui kile kitatokea wazazi wangu. Sijui kile kitatokea wazazi wangu.
Nayebi te nini ekobimela baboti na ngai.
Sijui kitatokea maisha yangu.
Nayebi nini ekobima kati na bomoi na ngai.
Ambia Mungu wajue kama utafika ku sikukuu.
Yebisa Nzambe, nayebi te soki nakokoma na bamikolo ya fête.
Alinde maisha yako.
Yebisa Nzambe, batela bomoi na ngai.
Baba